Kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo kipo katika nchi gani? Kisiwa cha Patmo kipo katika nchi ya Ugiriki kwa sasa. Kisiwa hicho kipo mashariki mwa taifa la Ugiriki na magharibi mwa taifa la Uturuki. Kama vile Zanzibar ilivyo mashariki mwa nchi ya Tanzania, ndivyo kisiwa hichi cha Patmo kilivyokuwa kwa nchi ya Ugiriki. Kisiwa hicho ndicho Mtume Yohana ambaye alikuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu alifungwa. Warumi walimkamata Yohana na kumtupa katika kisiwa hicho kwa lengo la kumtesa kwa kosa la kumhubiri Bwana Yesu. Lengo la kumtupa Yohana katika kisiwa hicho cha Patmo sio tu afe, bali afe kwa mateso makali, kwani kisiwa hicho hakikustawi chochote kwa sababu kilikuwa kisiwa kisichokaliwa na mtu. Kwa hiyo yeyote aliyetupwa katika kisiwa hicho ilikuwa ni lazima afe, kama hatakuja kuokolewa na mtu yoyote. Lakini tunasoma Yohana alipelekwa kule kwa ajili ya ushuhuda wa neno la Mungu. Wakati jeshi la Warumi linaona limempeleka kwa ajili ya mateso, Yohana alijiona amepelekwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, kwamba ayashuhudie mambo atakayokwenda kuyaona na yale atakayokwenda kufunuliwa. Ufunuo sura ya 1 mstari wa 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Hii kifunuo kuwa sio kila jaribu baya lengo lake ni baya. Yohana asingepelekwa Patmo, tusingekuwa na kitabu cha Ufunuo leo. Hali kadhalika Bwana Yesu asingepelekwa msalabani, tusingepata wokovu leo. Sasa kisiwa cha Patmo sasa hivi kinakaliwa na watu, na hii ni kutokana na kuongezeka idadi kubwa ya watu ulimwenguni ambayo inahitaji makazi. Vile vile kwa kuongezeka kwa teknolojia ya mawasiliano na usafiri wa haraka umekifanya kisiwa hicho kiweze kukaliwa na watu leo. Kisiwa cha Patmo jina lake mpaka leo halijabadilika. Kinaitwa hivyo hivyo Patmo, kama vile Yerusalemu jina lake lisivyoweza kubadilika siku zote. Wakazi wa kisiwa cha Patmo kwa sasa hawazidi watu 4,000. Hiyo ni kulingana na sensa ya nchi ya Ugiriki. Na kisiwa hicho hakina miujiza yote ya kiroho, kwamba yeyote afikaye kule basi lazima atapata ufunuo kama aliyopata Yohana. Bwana akubariki. Maranatha.